Kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Bwana Yusufu Mwenda ametangaza kuwa operesheni zote za kitengo cha FAST cha kudhibiti wakwepa kodi zitafanywa kwa kushirikiana na jeshi la polisi kuanzia hivi sasa. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya tukio la kusikitisha la kuuawa kwa dereva wa TRA Amani Kamguna Simbayao aliyeshambuliwa na wananchi wakati wa utekelezaji wa majukumu yake katika eneo la Tegeta Nyuki, Dar es Salaam. Akizungumza wakati wa kutoa heshima za mwisho kwa marehemu, Bwana Mwenda amelipongeza jeshi la polisi kwa kuwakamata washtakiwa wa tukio hilo na amesisitiza kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Amefafanua kuwa gari lililokuwa likifuatiliwa na marehemu na wenzake liliingizwa nchini kwa njia za magendo bila kulipa kodi, na kodi hiyo ingeweza kuchangia maendeleo ya taifa. Ningependa mjue kwamba kazi wanayofanya watumishi wa TRA ni kwa niaba ya Watanzania wote. Marehemu Amani alijitahidi kuhakikisha kodi inakusanywa ili kuboresha maisha ya wananchi. Hatustahili kuona wafanyakazi wa TRA wakifanyiwa matendo kama haya, wanastahili heshima kwa kazi yao kubwa. Amesisitiza kuwa taratibu za usimamizi wa kodi zikiwemo sheria za kodi za ndani na sheria za kiforodha za Afrika Mashariki zinatoa mamlaka ya kufanya doria, ukaguzi na ukamataji wa mali zinazohusiana na magendo bila kibali cha mahakama. Kazi iliyoifanya marehemu, alisema, ilikuwa halali na kisheria, lakini ilipingwa kinyume cha sheria na baadhi ya watu waliovunja taratibu. Bwana Mwenda aliendelea kusema kuwa TRA itaendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kodi na mamlaka ya watumishi wake katika kutekeleza majukumu yao. Kwetu sisi marehemu ni shujaa wa taifa. Alifariki akiwa kazini akilinda mali ya serikali kwa uadilifu na uzalendo mkubwa. Hatutamsahau kwa mchango wake mkubwa. Akizungumzia familia ya marehemu, Bwana Mwenda ameahidi msaada wa kiuchumi na kijamii. Amesema TRA itahakikisha mjane wa marehemu ambaye ni mjasiriamali anasaidiwa kupitia mojawapo ya huduma zinazotolewa na mamlaka hiyo. Watoto wa marehemu pia watapewa bima ya afya ili kuhakikisha wanapata matibabu bila changamoto yoyote. Sisi kama TRA tutasimamia kuhakikisha mjane wa marehemu na watoto wake hawachwi kuteseka. Tutaendelea kuwa nao katika kila hatua, ameongeza Kamishna Mwenda akizungumzia kuhusiana na hicho ambacho kimeweza kutokea. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.